Cha kitongoji cha Vitue, kijiji cha Ngolei, kata ya Mwada, Babati. Mama mmoja aitwaye Maria Batholomeo, miaka 61, mbungwe mkulima, alishambuliwa na kupigwa na kitu kigumu kifuani na mkwe wake aitwaye Emmanuel Richard Hondinywa. Baada ya kupigwa alipelekwa katika kituo cha polisi Magugu na baadaye akapelekwa katika kituo cha afya Magugu ambao alifariki dunia akiwa pale, na alishambuliwa na mume wa mtoto wake. Huyo mtu aliyetenda kosa huyo anaitwa Emmanuel Richard Hondigwa ambaye amemwoa binti ya huyo marehemu anaitwa Theresia Samwel, na yeye alijaribu kuamulia ugomvi baada ya mtoto wake kukimbilia kwake, ndio mshtakiwa akamshambulia mama na kitu kikubwa akampiga kifuani, ambayo ilipelekea maumivu makali, wakamkimbiza polisi Magugu, na pale akachukuliwa kwenda katika kituo cha afya cha Magugu ambayo mauti yalimkuta pale. Kuna vitu vingi wakati fulani ambavyo vinapelekea vitu vya namna hiyo, kwamba ugomvi huo sio kwamba unakuwa umeanza unakuwepo ni wa muda mrefu, na kwa sababu ni wa muda mrefu, na pengine wazazi wanajua kabisa kwamba ugomvi ni wa muda mrefu. Sasa badala ya hao wanaopigwa kukimbilia kwa wazazi, wakimbilie vituo vya polisi, kwa wenye viti wa serikali za mtaa, kwa viongozi wa serikali kwenda kupeleka malalamiko yao, kwa sababu wakati fulani mtu anapokimbilia nyumbani kwao na huyu ambaye anampiga ubinti anajihami kwa kufikiri kwamba anaweza kumshambulia familia nzima. Pengine huyu mke wa huyu mtenda kosa angekimbilia kituo cha polisi, huyu asingemfuatilia, angejua kule kuna amekwenda kwenye usalama. Kwa hiyo ningependa vile vile kusema kwamba hata kama mtoto wako hakika ameolewa anapigwa na mumewe, ni vyema ukaripoti matukio kituo cha polisi. Kwa sababu mengi anapelekea, unakuta huyu mwanaume anashambulia pande zote, anashambulia mke wake, anashambulia wazazi. Kwa hiyo haitakuwa hiyo, lakini cha msingi ni kwamba tujikite sana kwenye mambo ya usuluhishi. Haya mambo ya kupigana yamepitwa na wakati, kwa sababu si vema mtu pengine kwa sababu ya jinsia yake au nini kwenda kumshambulia mtu ambaye anajua kabisa ni kosa la jinai. Sasa ili kupunguza vitendo hivi, kila mtu ajikite kwenye maadili mema na tuweze kusolve matatizo yetu kwa njia za mapatano zaidi kuliko kugombana, kwa sababu ndio kunapelekea huko. Hao ni mke na mume na watoto. Sasa huyu mwanaume tayari atakuwa amekamatwa, lakini kitapelekea ugomvi kati ya huyu na ndugu zake wengine kwamba amesababisha kifo cha mama yao. Kwa hiyo ili kuondoa yote hayo ni kwamba jamii sasa ifike mahala kwa ustaarabu, itatue matatizo yake kwa njia ya amani, lakini vile vile kama kuna ugomvi basi wafikie mwafaka ambao pengine unaweza ukapelekea kila mtu akaishi kwa amani. Ndio wito wangu.